Je, sasa ni vipi ugonjwa huu wa tezi dume huweza kutokea? Kama ulivyojifunza hapo awali kuwa mkojo ukiwa unapita kwenye mirija hupita katikati ya tezi dume. Sasa tezi hii ina kawaida ya kukua kadri mtu anapopata umri zaidi. Hivyo basi, kadri tezi hii inapoongezeka ukubwa ndivyo unavyoanza kuminya mirija ya kupitisha mkojo na hatimaye kuanza tatizo la ugonjwa wa tezi dume. Hivyo basi, ni bora zaidi tukajifunza nini sababu ya kutokea kwa tezi dume. Kama nilivyokwisha kukuelekeza, tezi hii hukua kadri mtu anavyokuwa. Kwa baadhi ya watu inapokuwa huwa kubwa kiasi cha kuanza kuminya mirija ya mikojo na kuleta shida kwenye mfumo wa mkojo. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa miongoni mwa mambo yanayohatarisha uwezekano wa kupata ugonjwa huu ni yafuatayo. Namba 1 ni umri. Kikawaida tezi dume huwapata watu wenye umri kuanzia miaka 40 na ni mara chache sana huwapata walio chini ya umri huo. Pia tezi dume kwa kiasi kikubwa huwapata walio kati ya miaka 60 na kuendelea. Hususani robo tatu ni wale watu walio na miaka kuanzia 60 na nusu, na nusu yao ni wale waliokuwa na miaka kuanzia 80. Tatizo la tezi dume pia huweza kulisiwa. Yaani kama baba yako ana tezi dume ama yeyote katika damu yako hapo mwanzo alikuwa na tezi dume, hivyo upo uwezekano mkubwa sana wa wewe kulisi tatizo hilo. Asante kwa usikivu wako. Hapa tumefikia mwisho katika mada yetu ya leo. Naomba tukutane wiki ijayo, Jumatano ijayo. Nikutakie utendekazi bora ndani ya Bombastic Agency.